Ficha hilo. Lakini pia najaribu kuangalia kwa mujibu wa taarifa ya Idi kwamba msaidizi wa Aristica Cioaba atakuwa nani Idi. Kabla ya kuondoka kwa Aristica Cioaba, nakumbuka vyema kabisa wakati Cioaba anakuja alisema hawezi kufanya kazi na Idi Cheche pamoja na Meja Abdul Mingange. Anahitaji kuleta wasaidizi wake na akawaleta. Kutoka wapi? Walikuja, kuna msaidizi wake mmoja alikuja I think kutoka Spain kama sijakosea. Yeah, no, kutoka Morocco alikuja. Sasa hivi anafanyaje kazi na mtu ambaye awali wakati alikuwepo, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa avihitaji ni kufanya kazi chini ya hao, I mean, kwa hao watu kumsaidia. Umeona namna ambavyo mambo yanavyokuwa, eh? Kwa hiyo unaona pia kwamba Azam sijui anakitaka nini. Yaani kuna kitu ambacho Azam FC wa moja kati ya vitu ambavyo binafsi siwaelewi ni kwenye ishu ya mipango yao ya timu. Wametengeneza miundombinu vizuri, kwa maana tunafahamu wana complex yao imekamilika kila kitu, kwa maana timu inajitegemea, ina uwanja, ina kila kitu. Tukija kwenye management, wanahitaji nini? Yaani wao mipango yao ikoje kama timu? Wanataka kufanya nini? Hapo ndipo hata wao wenyewe hawafahamu, kwa sababu wangekuwa wanafahamu, maana yake ni kwamba wangekuwa wana vitu ambavyo vinaeleweka. Vinaeleweka kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba yani aina ya mtu ambaye unampa kibarua na zile vision zenu namna mnavyoziweka, kila mtu anaona kabisa kwamba okay, iko hivi, iko hivi. Kwa mtu akishindwa ameshindwa 1 2 3. Sasa aliondoka huyu mtu, na wakati akiwepo alisema kwamba pia hawezi kufanya kazi na aina ya watu kama ambao mnampa kuwa msaidizi, kuwa wasaidizi wake. Sasa amerudi, alafu hao watu wanamsaidia. Yaani inakuwaje hapo kwamba hao watu mliowapeleka wakaenda kutrainiwa na yeye, alafu ili waje wamsaidie kazi? Ni kitu ambacho hakiwezi, hakipo. Sababu baada ya kuondoka yeye, wao waliendelea kubaki, wakawa kama teakea. Mwisho wa siku wakaja walimu wengine wakapita, na hivyo ndio hivyo, Aristica Cioaba karudi. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawakuwa, ni kweli kwamba Ndayiragije kuna muda mrefu alikuwa hayupo kwenye mipango ya jinsi inavyoonekana kwamba kuna upande ulikuwa wake na kuna upande ambao haukuwa unamkubali, ambao ndio ulikuwa na nguvu zaidi. Sasa huu ambao ulikuwa na nguvu zaidi na mwisho wa siku ndio hivi umepata kisingizio cha kuweza kutimiza matakwa yao. Lakini haya matakwa yao yana mantiki gani? Kwa maana kwamba yana faida kwenye timu, kwamba aina ya mtu tunayemleta na malengo yetu tulionayo na kila anachokitaka yeye ili tufanikiwe vinaendana. Ni kitu ambacho hakiendani.
Na
Kwa lazima tu, yani kitu ambacho tunakiona kwa Azam FC kuanzia kwenye management. Nafikiri jamii ngoja tuliweke kwanza sawa hili ili tuelewane vizuri, kwa sababu Azam imekuja ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatazamwa kama vilabu vya kutolea mfano kwa hivi vilabu vikongwe, kwamba hivi vikongwe yani wamekuja kufanya mapinduzi ya soka na nini, lakini haya mapinduzi yanaonekana yamebaki zaidi sasa kwenye vifaa, kwenye mipango hakuna mapinduzi.
mapinduzi
Kwa sababu gani nasema hakuna mapinduzi? Kwa sababu huwezi leo hii ukamuondoa mtu. Umeona hicho kitu? Kwa sababu wakati Cioaba anakuja, nakumbuka kabisa walisema tumemleta kwa sababu tumeprune wachezaji hapa, tumeondoa wachezaji wengi, tumefanya reshuffle ya kutosha. Ndio kipindi waliondoka kina Nyoni, kina Nyoni wameondoka, kina na Gadiel wameondoka, kina Manula wameondoka, kina Boko wameondoka, kina Kapombe wameondoka.
Boko
Wakasema tunatengeneza timu mpya. Sasa timu mpya hatuhitaji bajeti iwe kubwa, imepanda imeshuka na nini. Ndio maana tumemleta nani? Aristica Cioaba. Sasa baada ya Aristica Cioaba, baada ya kutuambia hivyo, Cioaba amefanya kazi muda mfupi kafukuzwa. Baada ya kufukuzwa Cioaba, msimu mwingine uliofuata wakarudi kule kule, wakafanya tena usajili mkubwa, kwa maana ya kuchukua wale wale watu ambao walituambia tumii bajeti kubwa, kina Chirwa, kina Ngoma, wakachukua kina Wadada, kina Kangwa, wakaletwa tena. Sasa alafu pia kwenye management nakumbuka alikuwa mwanzoni alikuwa Abdul, alikaa hakukata msimu ukamalizika. Sasa yule mtu anakuja, akija yule mtu anakuja na vision zake kwamba bwana tutafanyia kazi hivi. Maana yake ni kwamba mwalimu anayekuja anafanyia kazi mpango ambao ameukuta kwa nani? Kwa CEO aliyopo, kwamba ni huu.
yo
Sasa yule mwalimu kabla hajafanya kitu, CEO anaondolewa, anakuja CEO mwingine. Yule CEO akija na yeye, kwa sababu yule kaondolewa, maana yake yule aliondolewa sikafeli, hata kubali kufanya kwenye ile mipango, atakuja mipango yake mipya.
anakuja naye na mipango yake.
Maana yake ni kwamba yule mwalimu sasa itabidi na yeye abadilishe mipango, aje na mipango mingine.
Haya, huyu CEO aliyopo sasa, yes, Popat.
Popat
Wakati Ndayiragije anakuja, yes, alikuwepo. Maana yake ni kwamba walimleta kwa sababu wanajua ni mtu ambaye anaweza akafiti hapa. Lakini inaonekana kuna nguvu zaidi ya huyu CEO na kuna nguvu juu ya huyu CEO kwamba huyu aje, yani sisi tunataka sisi.
ambazo zipo zinaendelea chini.
Umeona hicho kitu? Sasa
Na unajua katika hilo ukitaka ujue kwamba Azam hawajui na inaweza kusema kwamba hawajui wanachokifanya. Unakumbuka Ndayiragije karibuni tu hapa aliongezewa kocha wa viungo. Na huyu sasa amekuja sio haba, amekuja na kocha wake wa viungo.
aliongezea kocha wa viungo. Na huyu wa viungo alitoka Burundi.
Hapa ndo jiulize sasa katika hili wao wanatazama nini kuhakikisha kwamba wanaboresha timu yao.
Yes. Wanatazama nini?
Makocha wawili wa viungo watakuwa na kocha msaidizi Idi Cheche, bado ana kocha mkuu Aristica Cioaba.
Kwa sababu mtu ambaye ameondoka, amini kwa namna alivyotangaza ni Ndayiragije. Sasa je, huyu wa viungo aliyekuja naye ataenda naye
Yes.
Unajuaje kama kuna wengine wameondoshwa bila taarifa?
wapi? Bwana.
Kikosi cha Alliance Football Club leo kimeendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya kujiwinda na mchezo ujao wa ligi kuu ya soka ya bara utakaokutanisha na mafande wa Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani. Na kocha wa kikosi hicho chenye maskani yake makuu Mwanza, Habib Kondo.